Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ni mwema. Nikukaribishe kwenye kipindi chetu kizuri cha bado katika channel pendwa ya Bado Kuna Ushindi TV. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Anayekuletea mafundisho haya ni mimi ndugu yako na rafiki yako mtumishi wa Mungu Daniel Kitua. Haleluya. Tunaendelea na somo letu ramani ya mbinguni au ramani ya mbingu kwa mafanikio yako ya duniani. Mafanikio hayapo kwa sababu yamekuwepo. Mafanikio yaliratibiwa na Mungu mwenyewe kabla ya jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kabla sijakuumba na alikujua. Maana yake ni nini? Mafanikio yako yameratibiwa na Mungu mwenyewe kwa mazingira na majira halisi kwa kusudi lake takatifu. Hivyo ni lazima ufanye maamuzi ya kuyachukua yale mafanikio uyafanye kuwa halisi ya kwako. Tulianza sehemu ya kwanza, leo tunaendelea na sehemu ya pili, kwamba je, uko tayari kuvunja msimbo wako wa hatima? Kuna msimbo ambao ndio unasimama kuzuia au kukupa hatima. Kwa hiyo usipouvunja huo msimbo, sio rahisi kuifikia hatima ambayo Mungu aliikusudia uwe nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize mtumishi wa Mungu. Mafanikio sio kamari. Watu wengi wanafikiri mafanikio ni sawasawa na bahati nasibu fulani hivi au mchezo wa kamari, lakini mafanikio ni matokeo ya ufahamu alio nao mtu juu ya kanuni, la kwanza, lakini ujasiri wa kuchukua hatua, jambo la pili, na kufanya maamuzi ya makusudi. Mtu yoyote aliyefanikiwa amevuka vikwazo hivi vifuatavyo. La kwanza, amekuwa jasiri katika kuchukua hatua. La pili, amekuwa na maamuzi ya makusudi, ana ufahamu kwenye akili yake. Kama huwezi kupata ufahamu, sio rahisi kupata mafanikio yale yaliyokusudiwa na Mungu katika maisha yako. Watu wengi sana wamekwama, si kwa sababu ya wamekosa fursa. Fursa zipo, lakini watu wamekwama si kwa sababu ya kukosa fursa. Fursa zipo, bali kwa sababu ya kukosa tabia au karakta zinazoweza kubeba mzigo mzito wa makusudi uliyoyalenga. Haleluya! Chochote ambacho unakitaka kije ni sawasawa na mzigo. Ni kama vile gari linabeba kwa uzito wa tani ilizo nazo. Katika somo hili tulisema kuna kanuni 10 ambazo sio watu wengi wanazielewa, ambazo Mungu anataka uzifahamu ili ufikie mafanikio ya kweli. Unajua watu leo wamedanganywa na kupitishwa kwenye barabara nyingi kwamba ukiombewa tu utapata. Sikiliza, kazi ya maombi ni kuondoa tu vikwazo, lakini mipango, maamuzi na kuchukua hatua ni kwako wewe peke yako. Haleluya. Na hizi kanuni 10 za tabia tumezigawa katika makundi matatu. Kundi la kwanza, lazima uwe na nguvu ya ndani. Mafanikio hayaanzi nje, yanaanzia ndani yako. Lakini jambo la pili ambalo ndilo tutakaloendelea nalo leo ni mabadiliko ya fikra. Lazima fikra zako zibadilike, zitazame kile ulichokikusudia kwa namna mpya, sio kwa namna ya mazoea. Sio kwa namna ya mazoea. Lazima ukubali kubadilika. Kwenye nidhamu ya ndani tulijifundisha mambo matatu. Jambo la kwanza tulilojifundisha, unapaswa uwe mtu mwenye kuongea kidogo, lakini anasikiliza zaidi. Maneno yako unayosema kwa watu hayasaidii kuleta mafanikio, lakini matendo yako ndiyo yanayoleta mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukajifundisha kwenye nidhamu ya ndani, jambo la pili, tanguliza utulivu wako wa ndani kuliko kulazimisha kuwa mshindi kwa mabishano au mashindano. Lazima utangulize utulivu, uwe mtulivu, usipende kushindania mafanikio. Mafanikio ni kitu kinachoratibiwa na kinasimamiwa kwa jitihada ili kitokee. Na jambo la tatu tulijifundisha, utoe heshima kwa wengine kwa hiari kabisa, ili na wewe uweze kuipata. Wapo watu wengi wanataka Kuheshimiwa, lakini wao hawako tayari kuwaheshimu wengine. Huwezi kuheshimiwa kama wewe hauko tayari kuwaheshimu wengine. Hii ndiyo shida ambayo inawakuta watu wengi. Sasa leo tunaendelea na sehemu ya pili. Sehemu ya pili ni kukua na kuvuka. Kukua na kuvuka. Kama kulikuwa kuna mahali umezama, ili utoke lazima uvuke hilo eneo uende eneo tarajiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima upate mabadiliko ya fikra. Mtoto anapokuwa na fikra na mtazamo wake unabadilika. Nisikilize, mawazo yako ndiyo yanayoweza kuweka mipaka katika maisha yako. Mawazo yako ndiyo yanayoweza kuweka mipaka katika maisha yako. Ili ufanikiwe, lazima uwe jasiri wa kubadilika namna ambavyo unavyofikiri. Badilisha namna ya kufikiri. Kama ulifikiri ukaishia milioni 5, ukitumia fikra ile ile huwezi kwenda milioni 10. Lazima uhame, uanze kufikiri kimilioni 10 10. Wapo watu wengi wanataka kufanikiwa sana, lakini hawako tayari kubadilisha namna ya kufikiri kwao. Kanuni ya 4, acha kutazama nyuma. Huwezi kuanza ukurasa mpya hadi ufunge ule wa zamani. Watu wanataka kwenda mbele, lakini anatazama nyuma. Ikiwa unajitahidi kutazama nyuma, muda wako katika maisha yako yote utaishia mahangaiko na kutokufika kwenye lengo tarajiwa. Isaya katika kitabu cha Isaya 43 mstari wa 18 na wa 19 anasema maneno haya: msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msitafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya sasa, litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Kama unataka kwenda mbele, mtumishi wa Mungu, acha kufikiria mambo ya zamani. Ujasiri wa kuacha yaliyopita ndio unaofungua mlango wa mambo mapya. Huwezi kuandika historia ya mafanikio kwenye karatasi iliyojaa majuto ya zamani. Huwezi. Funga mlango wa nyuma ili uanze kuona baraka iliyo mbele yako. Unakwenda kwenye mambo mapya, lakini unawaza jinsi ulivyoshindwa mwaka jana, huwezi kufanikiwa. Kanuni ya 5, uwe na shukrani za dhati kwa kile ulichonacho tayari. Wapo watu wengi wanataka kitu lakini hawamshukuru Mungu kwa kile walichokuwa nacho tayari. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18 anasema shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwenu. Mapenzi ya Mungu ni pamoja na kushukuru. Funga kurasa wa zamani kwa kushukuru, mwambie Mungu asante, kwa maana kwa neema yako ulinifikisha hivi, japokuwa sikufikia kwenye kiwango kinachotakiwa, lakini ilikuwa ni ngazi ya kunipeleka panapotakiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jambo la sita, weka mipaka imara na ujifundishe nguvu ya kusema hapana. Watu wengi wanataka kufanikiwa lakini hawana mipaka. Wamekuwa bwana ndio katika kila jambo, wamekuwa bwana ndio katika kila eneo. Weka mipaka. Waliofanikiwa wote waliweka mipaka, walijifundisha kusema hapana kwa baadhi ya mambo. Mathayo 5:37 anasema, bali maneno yenu yawe ndio ndio, sio sio, kwa kuwa yazidio hayo yanatoka kwa yule mwovu. Jifundishe kuweka mipaka. Haleluya. Mafanikio hayahitaji umakini. Mafanikio, sikiliza, mafanikio yanahitaji umakini, yani focus. Yanahitaji umakini, focus. Bila kuweka mipaka utapoteza nguvu zako kwenye mambo yasiyokuhusu. Lazima kama unataka mafanikio ujifundishe kuweka mipaka na kuwa tayari kusema hapana kwa mambo yasiyofaa ili upate yanayofaa. Haleluya. Usipojifundisha kuweka mipaka, sikiliza, huwezi kwenda kwenye mafanikio yanayotakiwa kwa wakati huu. Bila mipaka utapoteza nguvu zako kwenye mambo yasiyokuhusu.
Haleluya! Maamuzi ya kusema hapana yaliyo mema ni muhimu ili uweze kusema ndio kwa yaliyo bora. Haleluya! Basi mtu wa Mungu, Mungu akubariki. Tutaishia hapa kwa leo, kwa sababu tayari tunajua Mungu ni mwema na anatubariki na kutupenda sana. Mpaka wakati mwingine, kwa kipindi kingine, katika kanuni zilizobakia nyingine tatu, ili Mungu wa mbinguni akubariki na kukuinua sana. Tunakuomba usiache kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu ni wakati wa Mungu wa kukupa mema zaidi, na jina la Bwana litakuinua katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen na kwaheri. Haleluya.